Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho The American Home ameweza kudokeza kuhusu yule ambaye aliweza kushare video za huyu mwanadada anayefahamika kama Marion ambaye alionekana kwenye video akiwa mlevi chakali, ambapo James Opande aliweza kumchukua picha ya kuonyesha sehemu zake za siri na pia kuonyesha makalio yake. So kulingana na The American Home anasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba James Opande aliweza kutuma hiyo video kwa WhatsApp group ya maboys pale, na kuna mjamaa fulani ambaye amekuwa akimfilia wivu sana James Opande kwa sababu anafanya vyema kabisa kule USA, yuko na pesa nyingi sana ambazo analipa kwa kazi yake pale. Kwa hivyo akaamua kumwangusha na akaamua kushare hizo video ambapo imeweza kumweka matatani pale. Tebu sikia.
Mimi najaribu kuimagine James Opande hakuwaga anafikiria ati action moja inaweza kuwa na ripple effect ingine mbaya sana. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Kudharau watu si fiti by the way. It will never end well. Ukidharau watu, unaona mtu ni mnyonge just because unamcontrol na do, unaweza mfanyia anything unataka. Juu mimi na imagine juu amesema hapo ati mtu alihack simu yake. Mtu alihack simu yake akatuma video. Ati sasa anaakuziwa, anabuliwa kwa mistake hakufanya. You guy, my guy. Tunaelewa. Boy alichukua ka video, najua pengine alituma ka WhatsApp group kama boys wake. Na kuna boys hapo mmoja mtu wangu amekuwa akitaka kumwangusha. Huyu ndio boys alikuja akasambaza hizo clips na nini. So guy, saa ingine impunity ni mbaya. Yaani unaona tu unaweza utatreat watu hivyo na ubaki tu uko sawa. Madem amejam. Madem amejam ndio hiyo story ameripotiwa. Alafu boychild ni CNA. CNA ni watu wa panguza haga, panguza haga. Unapanguza haga na wewe sasa unajua hiyo license mtu wangu sijui hiyo license haiwezi bakisha. Juu pale CNA ni watu wa kupanguza raha, kupanguza haga na wewe ndio hapa unaonyeshana haga za wenyewe. Una guy. So hapo mtu wangu wako ka job ka healthcare mtu wangu kameenda hivyo. Kameenda hivyo. Alafu mtu uko Kenya bado hata hujaingia, uko na green card mtu wangu na bado hata hujaingia Amerika. Hey. Na watu nasikia wameripoti mpaka kwa embassy. Wakaripoti sijui kwa huko immigration mtu wangu. Hey, na hii time ya Trump. Buda. Time ya Trump alafu wapate kitu kaa hiyo. Na uko na green card. We. Hey. Ni noma. Juu sasa unajua, hey, alafu ilikuwa samabani. Unajua ukiendaga home unaendaga una spend do. Hey, ndio ukirudi kwanza we ni CNA uchape maidhaa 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 urudishe hiyo do. Lakini sasa hata akirudi hakuna wera. Auchapi masaa mtu wangu na umesota. Uli live large pale mtaa. Umerudi kama umesota kama church mouse mtu wangu. Hey, mama sijui itakuaje. Mama sijui atakutupa nje ama muta work it out. Ni noma mtu wangu. Kudharau watu, achana kudharau watu bana. Vitu zingine nasemaga, zile vitu mnafanyia huko, mbakishie tu huko. Juu hatukuwa na nyinyi. Hatukuwa na nyinyi. Kama ni mautamu, endeni mkule mautamu na zibaki na nyinyi wawili. Sisi hatutaki kujua. Sisi tukijua hapo dongori inaingilia. Hapo ndo ngori sasa iliingilia mtu wangu. So chunga sana kudharau watu. Kudharau watu, unaona ati mtu ni mnyonge hakuna kitu anaweza kukufanya. We! Hey. Buda, inaitwa one action inaweza kuwa na ripple effect ingine mwenda sana. Sijui kama mmeona hiyo story ya Opande na vile alifanya ude Mkenya, but Opande hakufanya fiti. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. I think saa ingine samabanis watu kuja majuu wanapata do. Hiyo do inaingia kwa akili. Mpaka unaanza kudharau watu. Juu hakuna kitu ingine unaweza sema. Ni pride ingine mtu wangu inaweza kupeleka mahali unaanza kudharau watu. Juu ndio ufike hiyo level.
Ati okay, dem alikuwa tips, lakini unaanza kumfunua nguo mbele ya watu, kusema tu kweli. Alafu while at the same time mtu wangu. Okay, hizi vitu zofanyika, watu huenda nyumbani, watu chips funga na nini, lakini heshima I think ni kitu ya maana. Heshima, na mimi sijaielewa. Watu wazima wanakuja pamoja, wana agree kufanya kitu pamoja. Ni sawa. Hiyo judgment ni ya Mungu. Lakini ndio ifike level unaanza ku hiyo ni kudisrespect mtu vibaya. Na hiyo ni kitu mazina imefika kwa akili, ni pride imefika kwa akili. I think unapata do, unaona wase wengine ni kama ni madogi ndio wafanyie vitu kaa hizo. Hakuna kitu inaweza sema hapo hivyo, hakuna kitu masculine juu ya hiyo story. Hiyo story ni embarrassing. Na hauwezi embarrass mtu mwingine hivyo. Kumfunua nguo mbele ya watu. Ai. But at the same time pia madem mazee. Madem, ai, kuna pesa ingine si worth it. Okay, huyu msee atakupatia do, atakunini, huyu mtu ni samabani, amekupromise dunia na nini. Lakini kuna mahali inafikaga inasema kama ni hiyo pesa unanipatia wacha ikae. Kama uta nini dignity yangu, utakuja, kama una respect kwangu. Inafika mahali madem mazee, saa ingine najua maisha ni ngumu, lakini pesa ingine wachana nayo. Ikifika ni hiyo disrespect, hapana. Toka uende. Toka uende. Na I'm sure God akona better things for you. But hiyo situation ni sad. Mimi hata sijaiona kitu kaa hiyo mtu wangu. Heshima ni kitu muhimu sana. Hata kama uko na doo aje mtu wangu. Yeah? Heshima kwa hata kwa mama mtu wangu. Juu sasa hizo vitu na najua pengine alitumia mabeshte. Mabeshte nao wakatumia kila mtu. Unajua mabeshte, unatumia mabeshte, ai, lakini ate mbona lakini hapana. Azi. Hata kama ni nini mtu wangu, respect watu, respect watu ni kitu paramount sana. Noma sana.
Hapana, sina kushow. Baby.
Kuja, kuja.
Baby, they're arguing. No, msimu ametufuata.
About what?
Baby, they're arguing. I don't know about what.
Wana argue about me.
I don't
Wana argue about me. Ndio wanapiga wana argue.
Babe, Mr. K arguments.
Wewe ndio umewapatia pombe mkunywe pamoja.
Babe.
Songa nyuma kwanza. Bibi yangu atakuja hapa kupata na italeta shida.
Umenichapa kichwa na bibi yako.
Sitaki bibi yangu akuone ukinikaribia.
Basi nitishie Uber niende kwangu.
Kunywa pombe ukimaliza uende
Nitishie hata sitaki hiyo pombe, nataka kwenda kwangu.
hebu pandisha hii nini hivi.
Babe, sina panti chofala.
Hata jamaa ngoda.
Hakuna.
Walai.
Fuck off.
Hebu na
Acha kufala, babe.
kuja kuja.
Babe.
Naona ngoda siku hizi amvai Nairobi.
Hakuna poli kwa USA hujui.